الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 21 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1444 biidhnillahi ta'ala, tukiwa tuanza leo kila usiku wa kuamkia Alhamisi tutakuwa na kikao, na insha Allah risala ambayo tutaanza kuisoma ni limadha yakhafuna min as-salafiyya. Na hii risala asli yake ni kuna risala niliwahi kuisoma kwa hili jina limadha yakhafuna min as-salafiyya, ikaja fikra kuandika kitu kama hiki, lakini nakutaja aqwali za wanaovyuoni salafan wa khalafan katika baadhi ya misingi muhimu sana ya hii da'wa salafia mubaraka, ambayo ukitizama misingi hii utakuta kuwa ndiyo sababu kubwa sana iliyopelekea watu wengi sana kufanya upinzani mkubwa dhidi ya hii da'wa. Lakini pamoja na kuwa misingi tutakayoitaja utakuta kuwa ina dalili katika Qur'an na katika Sunna na kadhalika katika maneno ya wanaovyuoni wa Sunna, na hili litakusaidia kufahamu tofauti iliyoko baina ya da'wa ya ahli sunna as-salafiyin na da'wa ya wengineo wanaodai kuwa ni katika watu wa sunna, na kwa kweli ukiwatizama wako mbali na misingi ya sunna na misingi ya da'wa ya salaf. Moja kwa moja tutakwenda katika maudhu ma hiya salafiyya. Tuache utangulizi. Ni muhimu sana kuufahamu huu usalafi ni kitu gani, sababu kwa kweli hili jambo ni geni kwa wengi katika watu hapa kwetu, pamoja na kuwa hivi sasa walillahi alhamdu wal minna ni jambo ambalo laanza kueleweka kwa watu wengi sana, isipokuwa ikiwa mtu hataki yeye mwenyewe kuelewa, basi huwezi kuwa na nguvu juu yake. Lakini tuna jukumu la kubainisha kwa nini twalingania katika hii da'wa, ad-da'watu salafiyya, au tuulize huu salafi nini. Sasa mwanzo usikilize Muislamu, huu salafi ni kitu gani, kisha baada ya hapo ndio uhukumu kuwa ni sawa au si sawa. Sababu wako watu wengi katika mujtamaa wetu ambao masha Allah hupenda kuhukumu haraka sana wakati hajafahamu kile anachokihukumu ni kitu gani, wengi sana. Kwa hiyo usihukumu hili jambo mpaka ulifahamu mwanzo ni jambo gani, kisha baada ya hapo angalia lafaa kupingwa ama kuungwa mkono. Ad-da'watu as-salafiyyatu hiya ad-da'watu ila ma ba'atha Allah bihi nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Da'wa salafiyya ni ulinganizi unaolingania katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza nayo mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Na katika yale ambayo Allah amemtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam nayo, min tauhidillahi ta'ala wal ikhlas lahu, jambo la tauhid, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, na kadhalika kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala amal, wa tarki al-ishraki bihi, na kuacha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu huu ndio msingi wa da'wa ya mitume wote, at-tauhid, kuwalingania watu katika kumwabudu Allah wasimshirikishe na chochote. وهي الدعوة إلى التمسك بما جاء في الكتاب والسنة على فهم سلف الأمة من الصحابة والتابعين والتابعين لهم بإحسان. Na da'wa salafia ni ulinganizi wa kuwalingania watu kushikamana na yale yaliyokuja katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa ufahamu wa wale wema waliotutangulia katika masahaba na tabi'in ambao walikuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka, bimaana walikutana na masahaba, wanafunzi wa masahaba, na wale waliokuja baada yao na kuwafuata kwa wema. Kwa hii da'wa yalingania watu kushikamana na Qur'an na Sunna na ufahamu wa hawa wema waliotutangulia. Sidhani mpaka hapa nilipofikia kuna Muislamu ambaye wafahamu vizuri dini yake aweza kupinga lolote hapa. Hakuna mtu aweza kupinga kuwa Muislamu atakikana aifuate Qur'an, aifuate Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tatizo liko hapa katika kuifahamu Qur'an na Sunna kwa ufahamu wao wale masahaba wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu kila mmoja ana akili yake, kila mmoja ana fikra zake, lakini kiusawa, rahamkallah, kiusawa, ikiwa itakuwa kila mmoja wetu afikiriavyo yeye ndio ataka kufasiri kitabu cha Allah ama kufasiri maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakhtalifiana sana. Lakini tukisema kuwa je, hii Qur'ani na Sunna walifunzwa nani masahaba? Je, wao walielewa vipi? Na uelewa wao sio kuwa ni kitu ambacho hakiwezekani kujulikana, la, kimeandikwa katika vitabu, kipo, turathi zao zipo mpaka leo. Kwa hivyo si jambo ambalo haliwezekani. Tukikubaliana kuwa sote tufahamu Qur'an na Sunna kwa ufahamu wao wale, muonaji wa Waislamu sio kwa kitu kimoja, hawatakhtalifiana katika kufahamu Qur'an na Sunna, watakuwa kitu kimoja. Naenda makini sana kwa sababu nadhania kuna wengine pengine atakuwa ni mageni haya, na wengine pia katika ndugu zetu ambao wamependa huu mfumo wa ufahamu vizuri, ili kesho mtu akija kusimamisha akikuuliza, wewe wajiita kuwa wafuata manhaji hii, manhaju salaf ni kitu gani? Ujue kujieleza ni kitu gani, usiwe wafuata tu, sababu pia hawa wako. Nikumbusha kisa cha yule bwana mmoja Hanbali lakini mlevi. Yeye Hanbali lakini mlevi, sio nini, katika Hanabila. Mmoja katika mubtadi'a akawa yuwatusi Hanabila, yuko mahali vya watukana wale watu kadha, wale watu kadha. Yule mlevi akamzaba kofi. Mlevi yeye. Sasa huwa mwambia wewe kuhusu nini wewe? Mimi nawazungumza wale. Asema wale Hanabila wale, kuna watu wanahifadhi Qur'ani, kuna wengine kazi yao kusomesha hadithi, na kuna wengine kama sisi walevi wa kutia watu makofi. Kwa sisi hatutaki hawa. Kuna watu maanake ukaa maskana kwambia salafi, lakini hakai kwenye darasa, hasomi, yeye mvurugu tu kule.
Sasa kwa lile vurugu lao ndio ukapata baadhi ya watu waihukumu hii manhaj kwa watu wa maskani, si kwa kuwa wameona kitu katika hii manhaj kina makosa. Basi ana rafiki yake maskani ashindana naye, yeye hivi yule vile, kisha ndio basi ahukumu hii manhaj. Da'wa salafia yataka watu watulie, waisome, waielewe, waifuate ala basiratin, kwa ilmu, si kwa ujinga. Wa ta'sisan ala hadha almafhum. Kwa hivyo ikiwa tushaelewa sasa, tumeweka msingi sasa, tuendelea tusema fa inna as-salafiyyata hiya al-islam wal-islam huwa as-salafiyya. Usitatizike, salafia ndiyo Uislamu na Uislamu ndiyo hiyo salafia. Walmuradu bilislam, na hapa Uislamu unakusudiwa alislamu alhaqu bimafhumihi sahih, Uislamu wa haki kwa ule ufahamu wake sahihi, alladhi jaa bihi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam watamassaka bihi ashabuhu alkiram, Uislamu ule aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wakashikamana nao Uislamu huo masahaba wake watukufu ule. Wa huwa al-islamu al-khalis an-naqiy min shawa'ib al-bid'i wal-muhdathat, ni ule Uislamu msafi kabisa uliotakasika kutokamana na uchafu wa uzushi. Uislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuzungumza katika kitabu chake aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ule Uislamu. Tazama hii aya, napenda nikiitaja nitaje kuna faida muhimu sana hapa ambazo watu wengi hawazitanabahi katika hii aya. Allah aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Sisi tunajua kuwa ahlul bid'ah hawaamini kuwa hii aya iliposhuka dini imekamilika. Na si kwa maneno yangu, wao wenyewe wasema kuwa hawa mawahabi hawaelewi hii aya haimaanishi dini imekamilika. Sisi tumwamini Allah anatuambia al-yawma akmaltu lakum dinakum, tuamini kuwa dini ilikamilika siku hiyo iliposhuka hii aya, ilikuwa dini ishakamilika. Sasa kama nyinyi mnashaka na maneno haya, basi nyinyi na bid'a zenu ni nyinyi, lakini sisi tuamini kwa hii dini ilikamilika siku ile iliposhuka hii aya. Kwa ikiwa sisi tuitaka dini iliyokamilika kikweli ndani ya nyoyo zetu, tuweni wa kweli. Ikiwa kweli tutaka dini iliyokamilika sisi, ni wajibu wetu kurejea katika ile dini ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake iliposhuka hii aya, kwa sababu hiyo dini hiyo aliyokuwa nayo ndio imesemwa nini? Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kwa ukiitaka dini kamili ni mpaka urudi kule nyuma iliposhuka hii aya, kwenye ile dini ilikuwa vipi mpaka ikasifiwe imekamilika. Mwanaelewa ninachokizungumza? Wa atmamtu alaykum ni'mati, na Allah akatimiza neema yake ya kuikamilisha hii dini siku hiyo. Kwa tukiitaka neema ya dini iliyokamilika mpaka turudi wapi? Kule nyuma, al-Islamu al-atiq, ule Uislamu mkongwe ule ambao umeshukishiwa hii aya ni upi? Kisha Allah akasema waraditu lakumul islam dina. Ikiwa kweli sisi tuutaka Uislamu ambao Allah ameuridhia, yuko radhi nao Uislamu huo, ni ule Uislamu ambao iliposhuka hii aya alikuwa nao nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Sasa ndiyo da'wa salafia hiyo, yawaregesha watu kule nyuma wakatizame ilikuwa vipi dini wakati iliposhuka hii aya. Ilikuwa hivi, haina uzushi ndani yake, haina balaa yoyote ndani yake, ilikuwa basi sisi tuutaka Uislamu huu ndio tuufuate. Mpaka hapa tuenda vizuri. Sasa tukisema da'wa salafia ni kulingania watu katika Uislamu huo, huo Uislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuridhia kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kwa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio huo ambao mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia furqa itakayotokea katika huu umma. Kuna watu wengine hunyosha vidole, wale bwana wabagua watu, wasema watu Sisi one love bana, si dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema watu waliohtalifiana katika itikadi wawe kitu kimoja. Si kweli, ni waongo, hamwezi kuwa kitu kimoja. Bali huo ni umoja wa Kiyahudi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuzungumza katika kitabu chake aliposema tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, kisha akasema dhalika biannahum qaumun la ya'qilun. Huu ni umoja wa watu wasiokuwa na akili. Hakuna umoja huo katika dini yetu. Dini yetu yatuambia wa'tasimu bihablillah, bihablillah jami'a. Sasa na kamba ya Allah ni ipi? Usizungumze kuona kama kamba ya makuti ya kufunga funga, kuna kamba fulani watu washikana nayo. Kuna maana makubwa sana hapa ndani Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja. Kiufupi ni kuwa watu washikamane katika haki, si yule msufi, yule mwingine mshia, yule mwingine mu'tazili, yule mwingine jahmi, itikadi za ajabu ajabu, kisha ukasema hawa watu wote hawa wawe kitu kimoja. Haiwezekani, sababu nyoyo zao hazijakuwa kitu kimoja. Wala huo wingi huo hautatufaa sisi chochote. Na wingi wetu ikiwa ndani yake kuna maasi hautatufaa. Na hili Allah ashalizungumza katika kitabu chake aliposema wa yawma hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Tizama siku ya Hunain, kuna baadhi ya watu, si wote, baadhi ya watu walisema lan nughlaba al-yawma an qillatin, hatuwezi kushindwa leo kwa kuwa tuko wachache, tuko wengi leo. Kwa dhambi moja tu ya al-ujub, idh a'jabatkum kathratukum, ujub. Tizama yale yaliyowapata katika vita vya Hunain kabla ya kunusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walipigwa na mtihani, na hapa yumo ndani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Sasa waonaje wewe kuna jeshi ndani yake kuna watu waabudu makaburi, kuna watu watukana masahaba wakufurisha, kuna watu pale pale ndani ni wana itikadi za kutoka nje ya taa ya viongozi khawarij, pale pale kuna aina balaa balaa ya watu. Ukasirika nikiwaambia walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu, wote wamekusanywa pamoja hivi. Kuna khairi hapo? Anasema oh, antafsiri aya kwa tafsiri nyingine. Ndio maana nyinyi sasa mimi nashangana watu huwa tukizungumza sema majahili wale. Ndooni hapa tuwaeleze kwa nini tunatumia hii yetu iktibas katika balagha. Ndakasoma balagha utaona mlango unazungumza kuhusu iktibas. Sasa nyinyi labda mwasikia uchungu, mmeambiwa walmunkhaniqatu, basi mrudi katika sunna, ama mtakuwa nini? Hurrimat alaykum tu vile vile ni haramu kuwasikiliza, sababu ni wazushi katika dini. Kwa tukizungumza Uislamu hapa tuuzungumzia Uislamu ule ambao Allah ameuridhia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza hivi vikundi hivi vingi, akaulizwa na masahaba wake kuhusu wale ambao watakaokuwa sawa wakati huo, akasema hum ala ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni wale ambao watakuwa kama nilivyo mimi leo na nani na masahaba wangu. Sasa nyinyi angalieni hivi katika dini yako wewe uko kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake? Hivi ndivyo walivyokuwa. Ikiwa waelekea huko, bila shaka huwezi kuwa 100 kwa 100, kila mmoja na kasoro zake, lakini si waelekea huko, wajaribu katika kila jambo la dini yako, wafuata huko, wafuata manhaji yao, mfumo wao, basi wewe uko kwenye kheri. Kinyume cha hivyo uko kwenye mtihani na hatari. Usije ukaingia katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulluha fi nar illa wahida. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema kundi moja tu. Hao wasema kulluha fil jannati illa wahida, jamaa zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kulluha fi nar illa wahida, hao wengine wana lazima kulluha fil jannati illa wahida. Manake ukiangalia ahlul bid'ah wote vile walivyoonyesha kwa nani? Salafiyin wote kwa mifumo yao mbalimbali waungana katika kitu kimoja, Muadatu salafiyin. Bas ili jambo wewe penda usipende, fungua macho utaliona. Sufi elekeza kidole, Shia elekeza kidole, Hizbi elekeza kidole, wote utaona vidole vyao. Na ndiyo maana utaona wao hawasimamii kitu. Kama juzi mmeona bango hivi la alika mihadhara, ukiwaangalia wale mashehe waliowekwa pale, tuwaite mashehe kwa sababu ndio walivyoitwa wale waliowekwa pale, kila mmoja na fikra yake tofauti na mwenzake, kila mmoja na fikra yake, kisha wote hao wako mahali pamoja, sababu they are standing for nothing. Ni watu ambao hawasimamii kitu chochote, hawana kitu cha kutetea. Sasa kwa kuwa nyinyi hamna kitu cha kutetea, ndio mna lazima pia sisi tusiwe na kitu cha kutetea. Sisi tuna mambo tuyatetea haya katika dini ya Allah, hatuwezi kukubali kutanazal katika haya misingi ya kisheria. Sasa ziko dawa nyingine ambazo hawana msimamo wowote wao, chochote wewe mashal hal bas, amshi one love mzee, ndio msemo wao. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, haya tunayoyasema yana ushahidi, ni sawa kweli hivi tunavyosema. Ibn Mas'ud asema, man kana mustannan falyastanna biman qad mat, ikiwa kuna mtu ataka kumuiga mwingine basi na amuige yule ambaye tayari ashakufa, maiti, kwa sababu aliyekuwa hai huwezi kuaminisha kuwa hatopatwa na fitna. Kwa hiyo ikiwa sisi tunataka kuwaiga watu, tuangalie wale waliokufa, lakini waliokufa tu, yani watu wakifa tu wafuatwa. Hamaanishi hivyo. Akasema ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hapa wanaokusudiwa nani? Ni masahaba. Hao masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kanu khayra hadhihi al-ummati, walikuwa wao ndio wabora katika huu umma. Wa abarraha quluban, na nyoyo zao zilikuwa njema katika watu wote, wao ndio walikuwa wema kabisa. Wa a'maqaha ilman, na ilmu yao ni ya kina bwana, kina kirefu. Wa aqallaha takallufan, kisha hawana kujikalifisha, dini yao sahali kabisa bila taklifu, kinyume na wanavyodai watu. So, wale wafanya dini ngumu, si kweli. Nyinyi mmezoea kuchezea dini ya Allah, lakini lao kama mngelisimama katika misimamo ya kisawasawa, hakuna mtu aliyefanya dini ngumu katika salafiyin, bali dini ni sahali tu kama alivyoileta Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wama ja'ala alaykum fi ad-dini min haraj, hakuna uzito katika dini. Bali sisi tuamini qaida ya al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, kukija uzito sheria ileta wepesi. Salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan. Hakuna mtu aliyekuambia kuwa huwezi kuswali kwa kusimama, lazima uswali kwa kusimama. Huwezi kaa, خلاص. Sahali dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo walikuwa masahaba hawana takalluf katika dini. Qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyhi sallallahu alayhi wasallam, ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua mwenyewe kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Usisikie Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radhiyallahu anhum ajma'in, hawa Allah amewachagua. Na wewe ukienda kusoma katika tarehe ya masahaba utajua hawa watu wanachaguliwa. Kila mmoja ana jambo lake la kheri kubwa, ameleta mchango katika hii dini. Qala qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabihi sallallahu alaihi wasallam wa naqli dinihi, hawa pia Allah amewachagua kunukulu dini yake, kuibeba dini yake kutoka kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kuifikisha kwa umma, na hili walijisimamia kikamilifu radhiyallahu anhum. Fatashabbahu bi akhlaqihim wa taraiqihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sisi umma wake, khudhu biwasiyati ibn ummi abdin, chukueni wasia wake Ibn Mas'ud. Sikiliza wasia wake atupa nini? Asema basi na nyinyi jifananisheni na tabia zao na njia zao.
Fahum kanu ala alhuda almustaqim, wale masahaba walikuwa katika uongofu ulionyoka, walikuwa katika njia ya sawa. Kwa ikiwa sisi ni wa kweli twaitaka kheri, basi tuwaige wao. Wa usulu sunnati kama qala al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala fi usul as-sunnah. Usul as-sunnah, misingi ya sunna, kama alivyotaja Imam Ahmad rahimahullah katika kitabu chake Usul as-Sunnah lil-Imam Ahmad. Hivi vitabu vya aqida salaf hutawakuta wanaovisomesha isipokuwa ahlu sunna salafiyin peke yao. Yoyote anayedai, wako watu wengi ambao wadai sunna, lakini ukitaka kuwaona kuwa hawa si katika watu wa sunna bali ni bangaiza tu, wageresha tu, watizame katika kusomeshana vitabu vya sunna wako vipi. Sababu ukisoma vitabu kama hivi kuna mambo watu watayaona wakati wasomesha kwa mbona hili sisi hatuna, mbona hili sisi tufanya makosa. Sasa hapa ndio utakapofahamu sehemu gani ahlus sunna wapishana na hawa ahlul bid'ah, hata wakajifanya wajifananisha kiasi gani na watu wa sunna, utafahamu kwa kupitia misingi kama hii. Asal Imamu Ahmad mwanzo wa risala yake ameanza hivi, asema usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu sisi, atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mpaka hapa ni kama yale tuliyoeleza hapo juu, kwa katika misingi muhimu sana ya sunna ni kushikamana na yale aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afwan, masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na yale aliyokuwa nayo au waliokuwa nayo masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliqtida'u bihim, na kuwaiga na kuwafuata. Nani hao? Masahaba. Watarku albid'a, na kuacha uzushi katika dini. Wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi katika dini ni upotofu. Watarku alkhusumati waljulusi ma'a ashabi alahwa, na kuacha mizozo na mivutano na kuacha kukaa na watu wa bid'a, ashabi alahwa, watu wa bid'a. Watarku almirai waljidali walkhusumati fi ddin, na kuacha mijadala na mizozo katika dini. Wewe bainisha haki, anayetaka ataifuata, ambaye hataki basi ni yeye mwenyewe ajichagulia njia ile. Sheikh ulislam rahimahullah ana maneno mazuri sana. Mwanzo nakumbuka vizuri tulipoanza kusikia da'wa salafia miaka mingi iliyopita, zaidi takriban zaidi ya miaka 20. Basi wale walioikubali hii da'wa waliikubali walipoielewa, na wako katika wale ambao walikuwa wakijinasibisha na sunna, haraka haraka ili jambo wakafanya nini? Wakalipinga. Hizbiyun wa Mombasa wakalipinga. Bali nakumbuka kuna mmoja alikuwa akizungumza kwenye mojawapo wa redio na nilimsikia kwa masikio yangu akisema, mimi tena mimi, yani yeye, nitahakikisha hii da'wa salafia mmeiua hapa Mombasa. Naona wafa tu wao, wafa tu na hii da'wa yaendelea. Wafa watu wao ndo wafa mmoja mmoja. Mara waweza kusikia yuko hai lakini fulani yuko bana, hayuko, hatajiki kabisa. Waju'ila dhillatu was-saghar ala man khalafa amri, utadhalilika wewe ukikhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ahlu sunna wana nasib Ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa rafa'na laka dhikrak, kama vile Allah amenyanyua utaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anayemfuata kwa haki Allah atamnyanyua, atamnyanyua tu kwa sababu yuko pamoja na huyu ambaye Allah amemnyanyua. Na yeyote anayefanya upinzani dhidi ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ana nasibi ya kauli ya Allah, inna shani'aka huwal abtar, wewe ndio utaji wako utakatika. Chunga usiwe katika wale wanaopinga yale yaliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Chunga, utauliziwa fulani yuko wapi bwana, na yuko, si ati hayuko, lakini hata hasikiki kabisa kwa kukhalifu ile haki. Mwisho watu watakutupilia mbali. Hata sababu wasimamia nini? Kwani wewe wasimamia nini? Kitu gani wakisimamia? Usimamii kitu, umo tu kama mtu wa kawaida tu, hakuna kitu wakisimamia, kwa madai ya kuwa wewe ni mwadilifu, wewe ni mtu uko na insaf, wewe ni kadha, hautaki kuizungumza haki. Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala yaqul: فكل من أعرض عن الطريقة السلفية النبوية الشرعية الإلهية. Kuna bwana mmoja uliza, kwani Ibn Taymiyyah pia anataja salafia? Hebu sikilizeni kitu kimoja, tawaambieni. Hii da'wa salafia inchelewa kufika kwetu tu kama vile magari yanchelewa kufika huko Afrika, sijui nini kunchelewa chelewa, vitu vingi vinchelewa huko kwetu. Mpaka hii da'wa pia waliyadhu billah, yani wengi kajimfika pia bado hawaitaki. Yani kila khairi ya wajilia watu hawaitaki huku kwetu. Si kwani hakuna watu waliokwenda kusoma kule? Walikwenda, walivyorudi hawakutufikishia na kutuambia kule tumeona da'wa hii. Sasa lakini kumbe ukifungua vitabu haya mambo yazungumzwa kuanzia huko huko. Huyu Ibn Taymiyyah rahimahullah aliyefariki mwaka wa 727 huko karne ngapi zimpita? Basi aje kwetu hapa salafia jadida, anta aljadid, wewe ndio mpya usiojielewa. Na ukimsikia mtu anasema jadida ujue hajielewi huyo, hajielewi kabisa, hataelewi azungumza nini. Mambo yazungumzwa na Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala huko nyuma katika kitabu chake Dar'u Ta'arud al-Aql wan-Naql, asema fakullu man a'rada 'an at-tariqati as-salafiyya, sikiliza, yoyote anayekengeuka akaiwacha hii njia ya salafia an-nabawiyya, akainasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ni da'wa aliyokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ash-shar'iyya ya kisheria, al-ilahiyya inayotoka kwa nani? Kwa Allah, kanasibisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote anayekengeuka na kuiwacha hii njia, sikiliza wewe unaikataa, fa innahu la budda an yadhilla wa yatanaqad, ni lazima utapotea, upende usipende, ni lazima utaangukia katika tanaqud, maneno yako yatagongana, kila kitu chako kitakuwa chagongana gongana, kwa sababu utembei katika misingi. Wayabqa fil jahli almurakkab au albasit, atabakia katika moja katika ambayo imma ni jahil murakkab. Jahil murakkab ni yule ambaye hajui lakini ajiona ajua, huyu ni jahil murakkab. Kursi fawqa kursi, kiti juu ya kiti, yumo tu yeye, haelewi yeye, yumo tu. Jahil murakkab. Murakkab yani ule ujinga uko concentrated katika kichwa chake na umejaa, inaitwa jahil murakkab. Na kuna jahil basit. Aljahil basit kulluna juhala, sote tuna jahil basit. Jahil basit ni ule ujinga unaozaliwa nao ambao ukitafuta ilmu wauondokea kule. Innahu kana dhaluman jahula, hakadha khuliqa al-insan, ana jahl, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Hakuna mtu amezaliwa yajua mpaka asome. Sasa huyu ana afadhali huyu ambaye akijua ule ujinga umuondokea. Lakini kuna yule hajui lakini apinga, ameng'ang'ana, mimi mimi nini babangu, taratibu taratibu, haya mambo haendi hivyo. Si mwaona sasa mlipinga kweli kweli. Haya Ibn Taymiyyah asema maneno. Sasa usiwe kama wale wazee, bora tu yeye apinge tu, sema hawa endeleeni kufungua vitabu tu.
Allahu musta'an. Waqala aidan Sheikh al-Islam asema tena, la yanbaghi lin-nasi an ya'dilu an tariqi salaf, haiwapasi watu kuiwacha njia ya salaf, fa innahu afdalu wa akmalu, njia ya salaf ni bora zaidi na ni kamili zaidi. Fa idha tabayyana hadha, ikiwa hili lishabainika na kuwa wazi, fa inna as-salafiyyata hiya al-manhaj al-haqq alladhi yajibu alayna an nasira alayhi wa natruka ma khalafahu min al-manahij. Basi hii salafia hii ndiyo manhaji ya haki ambao ni wajib juu yetu kuifuata na kuacha chochote kile kinachokhalifu manhaji hii katika manahij za watu wa bid'ah, za Ikhwan almuslimin, matablighi, mu'tazila, jahmiya, manahij mbalimbali za mahizbi hawa, tuachane nazo zote, tufuate hii manhaj sahihi. Wa ashabuhu, na wafuasi wa manhaji hii, humul firqatu najia ahlus sunnati wal jamaa, wao ndio pote litakalookoka na upotofu hapa duniani na adhabu ya Allah kesho akhira. Tuzungumzia kwa ujumla, maanake hapa ndio wanaposhika wasema, waona watu wote motoni, wao tu peponi, wao tu. Ya kadhaba, wallahi watu ma yastahyun, yakdhibun wala yastahyun. Yani kuna watu wasema uongo, mtu hana haya, lakini wallahi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli, idha lam tastahi fasna ma shi'ta. Utakwambia nini bwana? Hawajali shekh. Nani aliyesema kuwa mimi nenda peponi wewe nenda motoni? Ya akhi, ittaqillah fi nafsik. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alisema kulluha fi nari illa wahida. Aliposema hivi, kile kimoja kaitwa alfirqatu najia, kwa sababu hakiingii katika yale makamio. Sasa hapa tuwaizungumzia hii manhaj sisi, hatuwazungumzii mtu mmoja mmoja. Mtu mmoja mmoja anayewahukumu wa peponi na motoni nani? Ni Allah jalla fi ula. Nani aliyesema kuwa watu wa bid'a hao waenda motoni hao? Lakini tusema mifumo hii ya bid'a wanaoifuata yawaelekeza katika moto, wal billah, kwa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmeelewa? Semeni tena, tusema sisi ni watu wa peponi, nyinyi watu wa motoni, semeni tena hivyo. Hata baada ya kusema haya pia mtasema. Na tena bwana sijui atawasau bihi, wote kila anayekuja usema maneno haya kama wamehusiana. Basi tusema tena vizuri, maana ya alfirqatu najia ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulluha fi nar illa. Sasa tusiseme illa wahida, tutasema sababu aliyesema haya nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe jipange, wewe utajipanga mwenyewe. Wataka kuwa katika pote hili, ahlan wa sahlan, karibu bwana. Hutaki kuwa katika pote hili, usituambie bwana haifai kujifanya nyinyi peke yenu. Na wewe unaizungumza umaanisha nini? Ukisema kuwa nyinyi mwasema nyinyi ndio mko kwenye haki, watu wote kwenye batil, maana yake wewe unaizungumza uko kwenye nini? Kwa hivyo wewe uko kwenye haki, wale waliosema unaowazungumza uko kwenye batil. Wewe una haki ya kusema kuwa uko kwenye haki, wengine wasema uko kwenye haki. La, maadamu wafuata mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila shaka uko katika haki, hauko katika batil. Na wala hakuna ubaya wote kusema kuwa niko katika haki. Naam, kwenye haki, sababu wafuata mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao ndio ahlu sunnati wal jamaa, wa hum taifatu almansura ila yaum alqiyama, na ndio pote litakalonusuriwa mpaka siku ya kiyama. Na ndio maana uona kuna mmoja najua awazungumza ahlu sunna salafiyin, kisha kuna akha akamfanyia raddi. Sasa wale jamaa wasema, jamaa hao mwawatakia nini? Masalafi wachaneni nao, yeye na mambo yenu. Kwa nini? Asema ukianza kuminyana nao watakupa dalili utaanguka, usishindane nao. Na kweli sisi tuwaambie ni ukweli, usipinge hii da'wa. Wallahi kila aliyepinga tumemwona mmoja mmoja akianguka. Mwisho watu huchoka na wewe. Kwani visa gani? Si utazungumza visa wengine watazungumza jawani bidin ambazo pia ni muhimu, si ati si muhimu, lakini wakawacha ile misingi yenyewe. Pengine kwa mfano watu wapenda kuzungumziwa nini? Wapenda kuzungumziwa kwa mfano mambo ya akhlaq na nini. Kwani hakuna katika dini?
Inma bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Akazungumza, lakini akawacha kwa mfano tauhid ambao ni akhlaqi katika lile lilo juu kabisa, ni tabia njema baina ya mja na nani? Na yule aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ndio tauhid. Sasa akawacha asli ya akhlaq ambao ni tauhid, akaenda kwenye sehemu nyingine. Kwa nini? Kwa sababu watu huko hawapapendi. Tutakuja kuzungumzia insha Allah. Katika yale yanayowapelekea watu kuihofu sana hii da'wa ni masala ya kuizungumzia tauhid. At-taifatu al-mansura ni kwa ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi mansura ila qiyam as-sa'a. Ilipote ile alilokusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hii salafia. Ja'alana Allahu minhum. وأما المخالفون لمنهج السلف الصالح فهم خارجون عن السلفية وإن تسموا بها. أما ونخالف منهج السلف الصالح basi hawa wametoka nje ya salafia hata wakijiita kuwa wao ni masalafi. Fahum la yuhsabuna minha. Manake leo wamekuwa wengi. La ajabu, mwanzo walikuwa wakipinga masalafi, wakang'ang'ana we paka watu wakaelewa. Walivyoelewa hawale salafi ya jadida wale, sisi ndio wenyewe sisi. Si mwanzo walikuwa mapinga, sasa inkuwaje? Maneno yakabadilika sasa. Manake watu wanaanza mpaka kuna wengine huenda darasa fulani hivi, kisha kuna mmoja kuja kunifuata mtu mzima, sasa yule shekhe wetu si salafi bwana, kwani taziki yatoka kwangu bwana? Yani mpaka mimi niseme salafi ndio atakuwa salafi? Sasa yule shekhe wetu mimi nataka kujua si salafi yule bwana, salafi yule, haiwezekani bwana yule. Yani lazima shekhe wake pia awe salafi, sababu ashajua sasa ni haki. Namwambia fanye kitu kimoja tu, mwambie kesho kwenye darasa aseme yeye salafi, kisha uone kama kuna mtu atabaki pale. Aseme tu kwa mzaa mzaa, sisi pia masalafi, uone atajua kwa nini darasa zetu hazijai watu. Kikweli nazungumza kama mdhiaka, lakini wallahi kweli watu hawapendi haki. Wengi katika watu hawaipendi haki. Yeye ataka aende mahali mwaka nenda miaka rudi, hazungumzwi wala haguswi, haguswi kabisa. Yani kama yeye ni sufi abakie sufi vile vile, kama yeye ni kadha abakie vile vile, maisha yake wewe wamuona habadiliki yeye. Wewe angalia anayefuata hii da'wa, wallahi utaona mabadiliko katika maisha yake. Kama alikuwa kwa mfano haweki ndevu, amuona aweka ndevu. Kama alikuwa nguo yake ya buruta anyanyua juu. Lakini nenda katika mifumo hii mengine, utabakia hivyo hivyo maisha. Huambiwi kama hili jambo mmakosa, wewe utaendelea huko huko tu, waselelea tu kwenye batili. لأن العبرة بالحقائق والمعاني لا بالألفاظ والمباني. Haitoshelezi mtu kusema mimi ni salaf. Kuna wengine walifungua mpaka ofisi wakaita da'wa salafia fi Mombasa sijui nini, wakatengeza mabango nini wakaweka na nini, wapi? Mbali kabisa na da'wa salafia, mbali kabisa. Na wako wengine wakipanda ndege wakifika Saudia wageuka masalafi, sababu kuna michango. Kisha senti zikishatolewa akirudi hivi hakuna mpinzani wa salafia kama yeye. Pia hao tuwajua, msifikiria tuwajui. Wakienda kule masalafi, manake sasa wewe waweza kwenda kule ukutana Sheikh Salafi akwambia wamjua mtu fulani, mtu fulani nani? Mtu fulani ana nini? Mashaallah, qaim bi da'wa salafia tayyiba fi Kenya. Huyo pia salafi eh. Sisi huku tumjua ndio mpinzani wa kwanza. Akija hapa asema ana da'wa nzuri na nini? Ni hamjaona nini. Na waambieni ukweli, kuna watu watoka hapa waenda kule wasema masalafi, sababu wajua kule hakutoki kitu mpaka wewe salafi. Mfano darihim ma dumta fi darihim, wewe nenda nao tuko nyumbani kwao, jifanye kama wao tu. Kwa hivyo ugeuka ghafla, mashaallah sisi tuko vizuri kule, kirudi hapa hizbi quh. قال العلامة الفوزان حفظه الله: ليس كل من ادعى السلفية يكون سلفيا. Sheikh Al-Fawzan wasema sio kila anayedai usalafi atakuwa salafi.
Faqad idda'aha qaumun juhalun la ya'rifuna manhaj as-salaf, wamedai hilo watu wajinga juhala hawaijui manhaj as-salaf. Wad'aha qaumun mukharribuna yantahiluna manhaj al-khawarij fi safki ad-dima'i wal-ifsad fi al-ard. Kadhalika kuna wanaodai katika waharibifu wanaojinasibisha na manhaji ya khawarij katika kumwaga damu za watu ovyo ovyo na kuleta ufisadi katika ardhi. Si wako pia wanaojiita salafia jihadia, walikuwepo kule Aljazair wakijiita hivyo, laysu bisalafiyin. Wadaaha qaumun mutaalimuna lam ya'khudhu al-ilma 'anil ulama, na kadhalika wakadai wengine wanaojitweka kilemba cha wanawachuoni na ilmu, na wako mbali kabisa, hawakuichukua ilmu yao kwa wanaovyuoni. وإنما أخذوه من الكتب والمطالعات والاعتماد على حفظ النصوص مجردا عن الفهم. Wamechukua ilmu yao katika vitabu, kusoma vitabu na kutegemea hifadhi yao ya kuhifadhi nusus bila ya kuzifahamu. Wallahu subhanahu qala والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار, نوالي وليتنغليا ومانزو katika muhajirin na ansar, والذين اتبعوهم بإحسان أي بإتقان, نوالي waliowafuata kwa wema, bimaana kuwafuata kwa usawa, kwa itqan, usawa kabisa. Wala yakunu dhalika illa bililmi wal'amali bimanhajihim, na hili haliwi isipokuwa kwa ilmu na kuitendea kazi manhaji yao. Sababu wako wengine wanaodai salafia, lakini ukiwatizama hawaufuati ule usalafi kisawa sawa. Wa inna min sunnati llahi ta'ala wa hikmatihi an yakuna li ahli alhaqqi a'da'un min ahli albatil. Katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni njia aliyoweka katika huu ulimwengu kwa watu wa haki wana maadui katika watu wa batil katika kila wakati. Kama qala Allah jalla fi ula, وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. Allah amejalia kwa kila nabii kuna maadui katika watu waovu wakosefu. Kwa ikiwa kila mtume katika mitume wa Allah alikuwa na maadui, basi kila anayewafuata hao mitume ni lazima atakuwa na nini? Na maadui kama vile wao walivyokuwa na maadui. قال الإمام أحمد بن سنان القطان: ليس في الدنيا مبتدع. هي هيكو hapa ليس في الدنيا مبتدع إلا وهو يبغض أهل الحديث. Hakuna mubtadi' mzushi wa aina yote duniani isipokuwa awachukia ahli alhadith, tena awachukia kweli kweli kwa moyo wake, bughdha. Sababu nini? Fa idha ibtada'a ar-rajulu nuzi'at halawatu alhadith min qalbihi, mtu akizua tu ule utamu wa hadithi huondoka katika moyo wake, utamu wa sunna huondoka katika moyo wake, ukamwona awachukia watu wa sunna. وقال أبو عثمان الصابوني رحمه الله: وعلامات أهل البدع على أهلها ظاهرة بادية. Hii pia haiko hapo, nimeongezea tu hapa juu faida. Alama ya watu wa bid'a kwa watu wao iko wazi, yaonekana. وأظهر آياتهم وعلاماتهم شدة معاداتهم لحملة أخبار النبي صلى الله عليه وسلم. Na katika alama zao za wazi kabisa ni uadui mkubwa sana walionao dhidi ya wale waliobeba maneno na habari alizokuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliobeba sunna. Na mimi nashangaa leo zikizuka fitna hivi, utakuta kuna vijana ambao walikuwa katika salafia na sunna, mara ghafla wachukia maulama wa sunna, au ghafla wachukia maduati wa sunna. Ukijiona wewe waanza kuwachukia maduati wa sunna, ujue una matatizo, kuna mambo ya bid'a yameanza kukuingilia. Ukijiona tu wewe Waanza kubeba chuki dhidi ya maulama wa sunna na maduati wa sunna, jijue umekuwa mgonjwa. Na nyinyi waangalieni hawa vijana ambao, na wacha niwe muwazi zaidi, wakati mwingine yule kijana kama hivi hapa za kuhudhuria halakat na nini, Allah akamfungulia akaenda jamia Riyadh kama ni Madina, akirudi hapa, mimi nikiketi na wale walimu wangu nitaonekana bado niko chini chini, acha mimi nianze kujionyesha sasa niko mimi. Tushaona watu kama hao, kisha wakaja na kelele zao hapa, kelele fujo, ukafikiria ni watu wana ghera na da'wa. Walikuwa wataka waonekane tu wamo, pia wao wako. Mara ghafla tuona wale maadui wa da'wa wamewakamata, wamewakumbatia. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukimuona, kuna msemo mmoja mmeona lakini ni kweli, ukimuona adui yako kushangilia ujue unkosea. Sijui wafahamu, adui yako akushangilia ni mtu akuchukia kisha we play, ujue unaanguka mahali unteleza wewe. Sijui waelewa. Umeelewa maneno? Ukiona wale watu ambao walikuwa ni maadui zako sasa wakushikilia wakushangilia, kuna mahali umeteleza wewe. Jiangalie makini. Haiwezekani mara hata kwenye mashindano kuna hasidi yako pale ndani, wajiona ushavuka ushinda, kumbe wewe umvunja sheria fulani katika yale mashindano, ushashindwa, hujui. Ukiona adui ya kupokea akukubali, wallahi jiangalie vizuri, kuna mahali umeteleza. Na ndivyo hawa ndugu zetu baadhi yao utaona namna hiyo. Yule aliyekuwa mwanzo huku ajua kwa huyu si mtu wa sunna, sasa nikuwa ilikuwa nimefikiwa na habari makosa, sikujua tangu mwanzo, sasa ninajua kuwa fulani yule kumbe ni mtu ni salafi yule. Ndio ushaenda wewe, ndio ushakwenda. Nakwambia mimi, chungeni sana, ndio mnavokwenda hivyo. Mara ghafla umuone yualiko huko aliko huko, mara ghafla umuone huyo huyo huyo, salamu alaikum. Na wengi wao hawatakusikia, wajiona wamefika pale alipofika, kwa sababu ampanda ndege akarudi, basi ashafika yeye. Sasa ndio ona mwanzo anza chukuchuku, yule hivi yule hivi yule hivi, ukaona watu wameweka vigaro wazungumza maduati wa kisalafi au wagonjwa. Na ikiwa huko wewe ni mmoja katika hao, chunga sana, ndio wenda hivyo pole pole. Kam shufna, wangapi tumeona wa aina hii, wallahu almusta'an. Tena bila sababu yoyote, si kwetu kuna kitu chochote, sijui, subhanallah, shaitan huwachezea vipi, hakuna sababu yoyote, ghafla tu. Wahtiqaruhum lahum, na katika yale ambayo utayaona kwao wana ihtiqar wa wadharau watu wa sunna, wa huwa dharau watu wa sunna. Watasmiyatuhum iyahum hashwiyatan. Hashwiya ni wale ambao watu huchukua maneno kwa dhahiri yake tu. Sasa wao waita hashwiya kwa sababu wachukua dhahir ya nusus za sifat. Hii ilikuwa wakiwaita hivyo wale Jahmiya na Mu'tazila, wakiwaita al-sunna hashwiya. Wajahalatan, wakiwaita majahil wale hawana chochote, majahil wale. Wadhahiriyatan, hiyo maana yake moja, yani wachukua nusus kwa dhahiri yake. Wa mushabbiha, wafananishaji, kwa sababu wathibitisha sifa za Allah wakaitwa hivyo. Qala al-allama Ibn Uthaymeen rahimahullah, tamalizia maneno Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Naam. قال العلامة ابن عثيمين رحمه الله: من حكمة الله تعالى أن جعل لكل نبي عدوا من المجرمين. Katika hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala, jazakumullahu khairan, Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia kila nabii kuwa na adui katika watu waovu wakosefu. Yasudduna 'anil haqqi bima istata'u min qawlin wa fi'lin. Hawa kazi yao ni kuizuia ile haki kwa kadri ya vile walivyopewa uwezo, imma kwa matamshi au kwa vitendo, wajaribu kuizuia ile haki. Bianwa'i almakaidi, Washubuhat, kwa aina mbalimbali ya vitimbi wanavyovifanya na shubuhat, hoja tata wanazozitoa, wadaawa albatila, na madai ya batil, liyatabayana bidhalika alhaq. Lakini ukiangalia hikma yake, ili haki ibainike, watu waijue haki. Wakati mwingine waweza kumzungumza vibaya mlinganizi wa sunna, ndio watu wakasema kwani huyu ni nani, hebu twende tukamsikilize. Wakija wakisikiliza ndio sio zungumza maneno ya sawa tu, hebu ngoja na mimi nimsikilize mwenyewe nione yasema nini. Akisikiliza ndio kumbe ni haki, ndio maana wampinga, kwa sababu kuna mambo yao yataharibika. Ona namna hiyo. Allah ana hikma katika hili jambo. Wayatadhiha wayalu ala albatil, na ile haki iwe itakuwa wazi wadhih, na iwe itakuwa juu ya batil. وقد لقي النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه من هذا شيئا كثيرا. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walikumbana na mfano wa mambo kama haya mengi tu, kama qala ta'ala wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira, mtasikia kutoka wale waliopewa vitabu kabla yenu Mayahudi na Manasara na washirikina udhia nyingi sana mtasikia. قال فقد وضع أولئك الظالمون المشركون للنبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه ألقاب التشنيع والسخرية. Hawa waliodhulumu katika washirikina wamemwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake majina ya kupagaza mabovu na ya maskhara na kuwafanyia istihzai. Mithla sahir, wakamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mchawi, wa majnun, kahin, kadhab wa nahwi dhalika, na mfano majina kama hayo. Kisha shekhe akasema ولما كان أهل العلم والإيمان هم ورثة النبي صلى الله عليه وسلم, na ilivyokuwa wanawavyuoni na waumini ni warithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, لقوا من أهل الكلام والبدع مثل ما لقيه النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه من أولئك المشركين. Na wao wakapata kutoka kwa watu wa falsafa, ahlul kalam, na watu wa bid'a mfano wa kile alichokikuta Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kutoka kwa washirikina. فكانت كل طائفة من هذه الطوائف تلقب أهل السنة بما برأهم الله منه من ألقاب التشنيع والسخرية. Ikawa kila kundi katika haya makundi ya upotofu ya bid'a huwapagaza ahlu sunna kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka mbali nayo katika majina ya kuwafanya waonekane ni waovu na kuwafanyia maskhara na istihza, imma lijahlihim bilhaqi, na sababu yaweza kuwa imma ni kwa sababu kutoijua haki, haithu dhannu sihhata ma hum alayhi wa butlana ma alayhi ahli sunna, kwa kutojua wakaona kile walichokuwa nacho ni sahihi ni haki na walichonacho ahli sunna ni batil. Wa imma lisu'il qasdi, au kwa malengo mabaya, haithu aradu bidhalika at-tanfira an ahli sunna, wamekusudia kufanya hivyo ili wawafukuze watu wasiwasikilize ahli sunna, wataassuba liaraihim ma'a ilmihim bifasadiha, na kufanya taassub na rai zao pamoja na kuwa wajua kuwa rai zao ni mbovu, wakawa namna hii. Na leo yako haya yaweza kuchukua maneno wakayakata yasieleweke ya ahli sunna, kisha wakaweka paka watu wakashangaa, sasa maneno gani? Kumbe maneno yako katika siyaq mbovu kabisa ya kukatwa, sio maana yake. Watafanya kila njia, subhanallah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akitaka haki ijulikane. Angalia yule unayemdanganya kisha baadaye akagundua kumbe ulikuwa wasema uongo, lo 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 lo, hakusikilizi tena, ajua wewe umemfanya mjinga, kumbe si hivyo, sawa sawa vile alivyosema. Muona mtu kwa hikma zake Allah watu wakawaifuata ile haki. Ma ashbaha al-lailata bil-bariha, Mbona usiku wa leo wafanana na ule wa jana? Fa ahlul ahwa'i wal hizbiyya, leo wazushi hao na mahizbi, wa ahlul furqati arradiyati shabahu ikhwanahum min almubtadi'ati almutaqaddimin fi at-ta'n ala ahli as-sunnati wa ulama'i ahli as-sunnati min ashabi minhaj an-nubuwati wa manhaj as-salaf. Ukiwaangalia haya mapote ya bid'a wamefanana sana na ndugu zao katika ahlul bid'a waliowatangulia katika kuwafanyia ta'an ahli sunna na wanawavyuoni wa sunna katika wale wanaofuata manhaju salaf. وقد أشبه مبتدعة زماننا مبتدعة الأزمان المتقدمة حذو النعل بالنعل والله المستعان. Na hawa watu wa bid'a wa leo wamefanana na wale waliotangulia kule nyuma, kiatu kwa kama kiatu na mwenzake, wafuata vile vile walivyokuwa wale na wao leo wako hivyo. Na leo wewe tizama maneno ya sukhria wanaoyatumia dhidi ya ahli sunna. Ukija kwa hizbiyun utaona, ukimsikia mtu asema majadida hao hizbi, hiyo ni alama ya hizbi, huyo mjue ni hizbi. Unaona? Na hawa wanaanza wapi? Wanaanza wapi? Kule Kuwait. Inaanza Kuwait. Kuna mmoja huyo ndo alianza kule Salafia Jadida kaita hivyo, katika wanafunzi wa Abdurrahman Abdul Khaliq. Kisha jamaa wakaibeba mahizbi huku Kenya, kuna mmoja kaileta hapa, kuna mmoja wa kule Tanzania kaibeba. Masalafi ya wanyamazi, wallahi haki wataizungumza, tutaiweka wazi, kisha mtasema wajeuri. Si ujeuri, ni nyinyi ndio mnaoanza, kisha mnapozungumzwa monyosha vidole huko. Na wala wewe usifikirie hata siku moja kuwa kwa sababu mwafanya tashnia na maneno kama eti ndio atatunyamazisha. Alhamdulillah, hatutanyamaza, tutaeleza hii ndio haki, wataka ifuate, utaki usifuate, ni wewe mwenyewe. Kiufupi, huu ni utangulizi wa kuizungumzia manhaju salaf. Maudhu tutakaoanza nao insha Allah taala kikao kitakachokuja ni manhaju talaqi inda salafiyin. Watu wa wapi dini yao hawa masalafi? Dini yao waipokea kutoka wapi? Hayo ndio tutakuja kuyazungumza insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.